Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao wanafahamu maumivu ya mapenzi, basi nina uhakika for the first time Zari pia ametupa experience ya kile ambacho anakifanya iwapo kama mapenzi yatamkaria kushoto. Ameandika ujumbe ambao ni mzito ambao inabidi pia tuweze kusoma kwa ajili ya wana HAS_BILLION ili waweze pia kutambua kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. Unajua mwana HAS_BILLION ni kwamba mapenzi yana mambo mengi eh? Na Zari ameingia kwenye ulimwengu mpya wa mapenzi ambapo tunategemea kwamba atakutana na kashikashi zilizo nyingi, baadhi yake zitamuumiza, baadhi yake pia zinaweza zikamfanya aweze kushindwa kabisa kuyatamani pia mapenzi kwa nafasi nyingine ama mara nyingine. Lakini kikubwa zaidi ambacho ningetamani mfahamu ni kwamba atakuwa ni sehemu ya watu ambao watakuwa wanaenjoy mahusiano kwa design moja ama nyingine. Sasa yeye bwana ameshakubaliana na kila ambacho kitajitokeza iwapo kama ataweza kukumbana na ubaya kwenye mapenzi yake, na aweza kushare na sisi watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ambapo ametutaarifu ya kwamba chochote kitakachojitokeza kwake hatojali kabisa. Akaandika ujumbe ambao ningetamani Miss Billion aweze kusoma kwa ajili yenu pia muweze kusikia kile ambacho alikuwa anakimaanisha. Miss Billion, hebu tusogezee huo ujumbe ili tuone alikuwa anamaanisha nini, of course kwanza, lakini pia watu wengi wameweza kuwa na maana zao ambazo wao wameziona, lakini kwenye uhalisia wa kile ambacho ameweza kiandika, unahisi alikuwa anamaanisha nini kwenye hicho?
Kwanza kabisa alianza kwa kuposti hii meme, nadhani unazifahamu memes vile.
Ndio.
Hii memes ni inamuonyesha huyu mtoto jamani hapa, sijui ana enjoy na kitu gani, sijajua ni anakula hapo alipo au hizi ni pamba zile za kunanilii za kufutia masikio sijui au ni kitu gani.
Ndio. Ndio.
Na hilo pozi la mtoto sasa ndo linaburudisha hatari.
Ndio linaleta balaa zaidi. Okay.
Kwenye hiyo meme kulikuwa kumeandikwa hivi: even if it ends in tears, are they your tears?
Ndio. Okay, swali hilo.
Yes, yani hata kama tu yataishia kwenye machozi, ni machozi yako eh?
Ndio.
Yako Bili, yanakuhusu.
Unahisi ni kwa nini amesema hivyo?
Nadhani labda ni kwa sababu watu wanaona like mbona ana enjoy sana, yana muda basi wataachana tu nini, si unajua eh?
Mambo mengi. Yeah. Na uhakika pia huenda kuna baadhi ya watu ambao walienda DM wakamwandikia mambo mabaya ya kwamba Zari, acha mambo yako ya ajabu, acha kuposti posti, hebu acha basi hizo mambo. So ni baadhi ya vitu ambavyo aliweza kuviandika kwenye akaunti yake ya Instagram, na uhakika watu watakuwa walimfuata in bobo na kuweza pia kumwandikia hivyo. Swali akawatandika, even if kwenye machozi, ni machozi yako.
Yeah. Hata kama yataishia ni machozi yako
Inaonyesha Zari amezama.
vilivyo vilivyo.
Yeah.
Lakini pia baada ya hiyo meme akaona meme pekee haiwezi kujieleza, ngoja niandike na caption yangu kabisa hapa: We will have an after tears party.
Ndio, akaisindikiza. Yeah. Huh?
We will have an after tears party. People surely love misery.
Da, hii ni noma kweli.
You simply hate seeing others happy. Well, it's all good with me.
Bwana. Mwana video ni bwana, inaonekana Zari amechokozwa kwenye akaunti yake ya Instagram, na kuna baadhi ya vitu ambavyo hapa kwa upande wangu mimi nimeweza kujiuliza. Cha kwanza kabisa, Zari kuonyesha kwamba yuko kwenye mapenzi na anamaanisha mapenzi kweli, ameweza kuongea uhalisia kwamba hata kama mahusiano yangu yataweza kuishia kwenye machozi, kuulizwa, kuumizwa, nitakayeumizwa ni mimi na sio wewe. Kwani ni wewe? Kama nitatoa machozi, atakayetoa ni mimi ama ni wewe?
Ndo ile pilipili iliyo shamba inakuashia nini?
Pilipili ya mbali ya kuachia nini, si ndio?
Anaka msemo kake Zari anakwambia unateki, yani unachukua nanilii nini, Yaani unakunywa Panadol kwa someone headache.
Ndio. Ndio. Yaani anaumwa mwingine Panadol kunywa wewe.
Uwe Panadol unameza wewe,
Lazima uenjoy.
inahusu nini?
Ni lazima uenjoy. Lakini pia nimejaribu kujiuliza hiki alichokiandika Zari, unajua wewe mwanamke naweza ningesema ni sehemu ya wanawake ambao we have to appreciate, kwa sababu sometimes unapokuwa unachukua maamuzi kwenye maisha yako inabidi uchukue wewe kama wewe, hata kama watu watakuona vipi. Yeah, yani inabidi fikia hatua mwana HAS_BILLION anapoamua kudedicate muda wake kwenye kupambania jambo lake, haijalishi watu wataona vipi, haijalishi watamsupport ama hawatomsupport, inabidi aendelee kupush mpaka ahakikishe kwamba malengo anayoyatamani anaona yanafika pale. Kwa sababu Zari hapa ametuandikia ujumbe ambao unasema hivi: even if it ends in tear, are they your tears? Will it be having even in after part tears? Ama will it be, nikisema na quote alivyoandika kabisa, will it be have an after party ama after tears part. Unaweza kuona kabisa amedhamiria kuwa kwenye mahusiano ambayo anayo, hata kama watu watamsema vipi.
Akili za kitoto hizo. Kwa sababu gani?
Zari ni mtoto eh?
Hapana, kwa sababu gani? Nakumbuka kitambo hicho sana. Kitambo hicho yani ile bado, yani ndo ile bado, yani ndo binti anayechipukia.
Ndio. Nani, Zari au wewe?
Mimi. Yani nikiona hapana binti anayechipukia.
Kwani sasa hivi sio binti? Chipukia
Sasa hivi naweza kujicontrol, naweza kufanya chochote.
kwenye baadhi ya mambo.
Yes.
Yeah, okay.
Unaona, nilikuwa nawaza
Basi mimi nakuonaga mbichi mbichi kabisa. Yeah.
nikiona watu wanaachana, kwa nini wanaachana nini eh? Najipa ile, yani mi siku nikiona mtu wangu nini, siku tukiachana tunafanya sherehe. Kwa hiyo akili za kitoto.
Ulikuwa unasema hivyo?
Hey, tunafanya sherehe.
Mkiachana mnafanya sherehe. Wewe mtogore nini? Maana bwana nishakuona dada moja hivi ameachana na mpenzi wake, alikuwa anaenda kudai taraka na ngoma.
Na kivigodoro vinini vitarumbeta.
Ni hivi ndio vigodoro, ngoma, yani amevitarumbeta, amekodi kundi la watu kama 20 hivi wanapiga ngoma, ameshona vijora, amefanya nini?
Sasa ile ni tofauti, ile unaenda kudai wewe ukiwa na furaha, lakini mume akiwa hana amani.
Ndio.
Ni tofauti na ile ambaye tunafanya sherehe like yes, tumeshafurahia maisha, tulikuwa pamoja, kwa nini tuachane kwa nini?
Yeah. Kwa matatizo
Kwa matatizo. Hebu tuachane kwa amani ili hata watu wajue wa nini kwa amani.
wameachana.
Na ndio maana
Lakini pia hata next time iweze, afu ni kitu kizuri I guess, unajua.
lakini ni ngumu sana kutokea.
Ni ngumu kwa sababu sisi mara nyingi watu wanaachana pale ambapo mmoja ameumizwa, mmoja ana tatizo, mmoja labda amepata mwingine ambaye ni zaidi ya yule ambaye alikuwa naye, anaamua kwenda. Hatuachani kwa sababu zilizo za msingi zaidi. Nadhani pia wana HAS_BILLION wanajua. Ukisema unawaulizia kuhusiana na ex wake ambaye alipita, utakuta waliachana kwa mazingira ya kutatanisha. Either yule ex wake alimfumania, ana cheat, na nakumbuka ulishawahi kuniambia jambo ambalo mwanzoni kabisa mimi nilikuwa sifahamu kwamba kucheat sio lazima utoke na mtu kimapenzi. Kucheat kuna mambo mengi
Ni hata kutoka nje ya misingi au misimamo mliojiwekea, yes.
ya mahusiano yenu. Yeah, ukaniambia kuna baadhi ya watu ambao
Zile principles mlizojiwekea, like tusifanye moja mbili tatu, tufanye moja mbili, ukaenda against it. Kwa hiyo unakuwa umecheat
na uhakika pia kwa asilimia kubwa ya wana HAS_BILLION pia huwa wana cheat
mara nyingi. Hata mimi nahisi na cheat.
mara nyingi, hata unahisi una cheat. Mimi peke yangu ambaye sina hayo mambo.
Uwe.
Sasa unaweza kupata picha eh? Tumebaki wachache sana. Mimi naomba tu kwanza niseme hongera kwa Zari kwa sababu huu msimamo ambao Zari ameongea na kuandika pia ni sehemu ya misimamo mikubwa ambayo watu wengi hawana. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION, mwana HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update zingine. Lakini pia Zari bwana ametangaza msimamo rasmi kabisa ya kwamba aliyekuwa naye haachani naye ng'o, na amesema hata kilia machozi yake sio ya kwenu.
Kwa hiyo hayawahusu. Kwa hiyo nyie endeleeni kusema wataachana tu, lakini bado wapo sana.
Mwana HAS_BILLION endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update zingine masaa 24 na siku zote 7 za wiki kwa ajili ya kuzipokea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,